Yanga inafungwaje? Oh, inafungwaje? Yanga Afrika anafungwaje? Oh, anafungwaje? Yanga bingwa anafungwaje? Oh, anafungwaje? Eti ona mainama maino. Odi odi. Hey, amesukwa nganga. Nganga nganga. Nganga.
Hey!
Hey. Njoo bana, na shida na wewe bana.
Anakuja.
Yanga bingwa anafungwaje? Oh, anafungwaje? Yanga bingwa anafungwaje? Oh, anafungwaje? Eti anainama maino. Dobi dobi. Eti mainama maino. Dobi dobi.
Nani anaitaita huyo?
Ah, mimi hapa bana nganga bana, na shida bana. Ah.
Iwe shida ya mantiki, maana waganga sasa hivi tumeendelea bwana.
Njoo bana, tutaelewana tu bana. Tutaelewana tabia bana. Ah.
Basi hakuna shida.
Eh.
Hakuna shida. Karibu kijana wangu.
Asante, asante.
Eh. Idananga.
Bana, sasa Wageni wapi bana, wageni wapi bana?
Tulie jihela jo.
Photo. Yesu.
Karibu karibu hapa. Vua viatu huko kusitie nuksi hapo. Umekanyaga mavi ya ng'ombe huko. Tunukie ng'ombe na sisi hapa. Ikananga tulie jihela jo. Kwema kijana.
Bali bana nganga, bali bana.
Nitafanya tu kazi lakini msikilize kwanza.
Jesus is Lord.
Matatizo bana.
Matatizo gani?
Bana, cha kwanza bana kilichonileta hapa. Ah, issue ya tarehe 8 bana, sio ndogo bana.
Tarehe 8 kuna shughuli gani?
Nachotaka mimi Simba asipate goli hiyo mechi, na kuna watu natakiwa wapoteane hiyo mechi.
Kama watu gani?
Yule mchezaji alikuwa Cuba ni sijui Amerika Kibu.
Kibu Dennis.
Mchezaji yule bana, anatufunga bana, mimi nataka mechi asifunge goli.
Yaani unataka asifunge kabisa, asing'ae.
Asipate hata cross hata moja.
Yaani asing'ae kabisa.
Hata moja. Acha huyo, kuna mtu amesajili Simba.
Nani huyo?
Mavambo Debola.
Debola.
Anapiga mashuti vibaya mno.
Huyo alikufunga juzi juzi pena huyo.
Niliona mechi ngao ya jamii ya Simba amepiga shuti moja hatari.
Yaani hilo limeisha kabisa kabisa.
Sasa Diarra kipa wetu kwa mashuti ndo madhara yake, anafungwaga fungwaga. Sasa mimi nataka asipige shuti yule.
Hilo limeisha kabisa.
Na yule beki wao sasa asimwage maji.
Na
Yule kijili yule kijana yule asimwage maji.
huyu kijili. Eh.
Sisi tarehe 8 tupate matokeo. Yaani tuwafunge zaidi ya tano zile zilizopita, tufunge nane kama tarehe ilivyopangwa.
Yaani hilo limeisha kabisa.
Haya, mimi nategemea ujio kusema kweli.
Tulia sasa, tupandishe mashetani tuongee na watu kubwa wetu.
Yanga bingwa.
Sasa kijana, Nimesikia maelezo yako.
Eh, nganga.
Kazi imeisha. Nakuwa nawashwa sana nikipataga kazi kama hizi.
Ameshinda.
Kazi imeisha. Kazi yake masharti yake milioni 3.
Jesus is Lord.
Milioni 3 hiyo kwa njia ya dola, sitaki shilingi.
Milioni 3.
Nataka unilipe kwa njia ya dola. Usichokumbuka, Mamelodi walikuja hapa kwangu, nikawapa dawa. Mechi yenu nyinyi mlikuwa ndo mshinde ile gemu na goli likubaliwe. Goli la Aziz Ki likataliwa. Kazi nimefanya mimi, wakaenda nusu finali Mamelodi.
Kwamba unaweza huo mganga.
Huyu ndo
Nakumbuka ilikuwa lali lile ndo mali sasa nikashangaa kwa nini amekataa marefa.
Nilifanya ile kazi kwanza asichosahau, asichokumbuka. Mimi ndo niliologa timu ya Simba wasahau kesi ya Kibu akubaliwe na atambulishwe tarehe 3.
Basi na mimi nitasaidiwa nganga.
Nilifanya mimi ile kazi.
Mimi hiyo milioni 3 sina ya dola na kesh, kama nikutolee kupe.
Nimefanya hivyo kwa sababu nimekukomoa mimi, kwa sababu ni mnyama.
Yaani anafanya hivyo, yani ana uhakika wa kazi yake.
Mganga nawe ni Simba.
Unaona bendera hiyo?
Ah, mwanangu da hapa shafu.
Na uwaga watu kama nyinyi nawapeleka huku na
Kumbe ni Simba.
Mimi ni Simba kweli. Sasa wewe kama umezimia zimia kweli. Nitachokufanya hapa utasahau katika maisha yako, kwa sababu sisi tumekosa furaha. Kijana, hizi vitu vyote chukua, kaa navyo wewe.
Kweli,
Ehe, na hapa kilinge kimekufa na na mewani.